Your Excellency the Governor, First Lady wake ambaye ametoka, Deputy Governor wetu, Senator Gideon Moi ambaye ni chairman na chama chetu cha KANU kilichotawala na kitakachotawala. Waheshimiwa wenzangu ambao tumeandamana nao, wale wa bunge kuu na bunge la kaunti. Mimi vile mmeambiwa jina langu ni Gladwell Cheruiyot Tungo. Mama mwakilishi wanawake kule kaunti ya Baringo, na nilichaguliwa na chama cha KANU. Natingiza mpaka asubuhi. Si mnajua sisi wamama tukiambiwa tingiza twatingiza wapi? Na wanaume mimi watingiza wapi? Lakini chama cha KANU tunatingiza hicho, eh? Wamama hai. Wamama hai. Wazee hai. Hapana, mumefurahia nini nyinyi? Unajua ni wakati ndio hatukupata, ndio tukikutana na wamama hapa tungetingiza kweli kweli. Wamama hapa Taita Taveta mko warembo kweli kweli. Kama mama mwenzenu anaona urembo wenu, sijui wanaume wako wapi. Mimi naomba Mungu wanaume wa huko Rift Valley wasikuja hapa, hawatarudi. Eh? Hapa kuna mwanamke aolewi kweli? Nyinyi wote mtaolewa, mko warembo. Eh? Basi mimi langu ni kusema pongezi akina mama kupitia mama First Lady, asante kwa kusanya wa mama hawa. Kazi ya kuongoza binadamu si kazi rahisi, ni kazi ya kujitolea. Hata wale wa mama ambao ni machair lady ya vikundi mbalimbali ni kazi ya kujitolea, kwa sababu nyinyi wa mama mnajua sisi kazi yetu si rahisi, na lazima wewe ukiwa chair ya ladies mpaka tukuchunguze sana. Ukinunua dera mpya tuwafikiria ni pesa zetu umenunua nazo, ama sivyo? Kwa hivyo wewe ukiwa chair kaa ngumu kama kangumu, ili kikundi kinawiri, sio? Nakwambia mimi nimefika hapa bwana chair wetu wa chama cha KANU Senator Gideon, nimefika nikaangalia akina mama nikasema aisuru, kwa sababu wangetuimbia tusikie raha kweli kweli, tukapeleke kwetu nyumbani. Unajua wakianza kitaarab alafu wafanye hivi vidole, aki tumemiss. Senator Gideon Moi na Samboja, tupange ingine tukuja asubuhi. Na siku hiyo si mchango, ni ya kujienjoy na kupigia debe BBI, sivyo? Pongezi kwanza kwa Taita Taveta, mlipitisha BBI kwa kule assembly, na ninajua huku nyumbani kiwanjani kwa public pia mtapitisha. Manake nyinyi nimeona umoja wenu ni wa maana sana. Huyu Samboja aliwapa nini? Mnampenda kweli kweli. Ukiwa kiongozi unayempendwa vile Samboja anapendwa, hata kitanda hakishiki mwili jameni. Eh? Sisi nyinyi mnasikia Rift Valley bonde la ufa mkafikiri kila kitu ni wheelbarrow. Hata ingine iko hii ingine tunapitia V8 na mahelikopta na machopa. Si lazima tuende na wheelbarrow sisi wote. Sisi ukipewa wheelbarrow hapa, upewe gari lenye ile la V8 kama ya gavana, utapanda gani? Mtapanda gani? Nani hataki kitu nzuri? Unajua hata wimbo unaosema ati afadhali nicheke kwenye baiskeli kuliko kulilia kwenye gari kubwa. Sisi wanawake afadhali tulie kwenye gari kubwa, eh. Eh?
Kwa sababu sisi hatuna haja na sura ya mwanaume, sisi tuko na haja na mfuko wake. Kwani dunia hii kuna mwanaume ako na sura? Wanaume sisi ni kuambiwa mistari tunayapata. Kwa hivyo sisi tutafuata mrengo ambao unao. Ama ni aje akina mama? Kama unazo tutakufuata. Kwa sababu mkono mtupu haula. Akina mama twalamba mkono mtupu sisi. Alafu so upande huu ambao naona kabisa yako na mafuta, mimi niko hapo. Ukiniona nikimfuata huyu kijana wa Moi, najua kenye nafanya. Kwa hivyo nyinyi akina mama, nataka mama mmoja ambaye atawashikilia hapa Taita Taveta, niwashike mkono, tupange huyu mstari mpaka kwa Moi huyu. Kwa sababu simba atazaa simba, hata kama ni kike ni simba jike. Kwa hivyo mtoto wa simba ni simba. Alafu huyu kijana wa Moi ni mpole, hana maneno. Sisi akina mama haswa twapenda wanaume aina hiyo. Utamtusi haezi kukutusi yeye. Akiomba kura anaomba kwa unyenyekevu. Mambo mengi yeye hana. Hebu mnieleze watu wa Taita Taveta, kwenye runinga mumeisikia kijana wa Moi akitukana mtu? Mumeisikia akijibu mtu? Lakini vitu anazo. Na mkitaka kujua anazo, ngojeni chenye atafanya sasa hivi. Wamama Taita Taveta, mimi yangu ni mengi, napenda kuongea mengi, lakini napenda wimbo haswa. Ningepewa kamoja ungeona mambo hapa. Mama apewe, nipewe nisipewe, nipewe nisipewe, na muamke kidogo tukatingize. Alafu haya, asante sana, asante sana kina mama oye. Basi nawaombea dua, mubaki salama salimini hadi tutakapokutana tena, nikimwombea kijana wa Moi kura. Mubaki salama.
Mpigeni mama makofi jamani, mpatieni makofi yake mama. Basi haya, asanteni sana.